Waligani mtazamaji wa Wolves Sports Media, jina langu mimi ni Florence Renatus. Hebana, hapo jana mabingwa watetezi wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans walikuwa na mchezo wa pili hatua ya makundi katika michuano ya Mapinduzi Cup, mchezo ambao tulishuhudia ukitamatika kwa Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Bao la ushindi kwa upande wa Young Africans liliweza kufungwa dakika za jioni kabisa mwa mchezo na beki Kisiki anayetokea pembeni katika kikosi hicho cha Young Africans Bwana Nickson Kibabage. Sasa baada ya kutamatika kwa mchezo huo, beki wakati wa kikosi hicho Mganda Gift Fred aliibuka kuwa mchezaji mwenye nidhamu katika mchezo huo ambao Young Africans waliweza kuibuka na ushindi kwa mara ya pili katika michuano hii ya Mapinduzi Cup 2024. Sasa bana, uwezo wa beki huyo Mganda umeendelea kuwagusa baadhi ya wadau wa soka hapa nchini Tanzania na kuona kwamba ni kama ana kitu cha kuipa klabu ya Young Africans na kuna haja ya mabosi wa klabu hiyo kuachana na ule mpango ambao walikuwa nao wa kuachana naye beki huyo Mganda. Mmoja wa wadau wa soka hapa nchini Tanzania ni mchambuzi na mtangazaji wa Wasafi FM Bwana Edok Mwembe, ambaye yeye kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno yafuatayo kuhusiana na Mganda huyo ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu kwa takribani michezo miwili ambayo mwalimu Miguel Gamondi aliweza kumpa. Edok Mwembe ameandika yafuatayo: mbona huyu beki wa Gongowazi Gift Fred ni beki wa maana sana tu, naangalia mpira katika jicho tofauti au alama ya kuuliza. Mwisho wa kunukuu. Huyo ni Edok Mwembe. Lakini pia kwa upande wa afisa habari wa kikosi cha Young Africans Mr. Ali Shabani Kamwe, naye pia ameandika yafuatayo katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na uwezo wa mchezaji huyo aliyouonesha katika mechi mbili zilizoweza kupita. Ukituliza kichwa vizuri ndio utagundua tofauti ya Sergio Ramos na Gift Fred ni rangi tu, emoji ya kucheka. Mwisho wa kunukuu. Bana, ndio hivyo, Gift Fred ni kama vile ameanza kuingia vichwani mwa wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo vipi, tutegemee kumuona Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto au Dickson Job wakiwekwa benchi kumpisha yeye aanze? Ngoja tuone na muda utaweza kuzungumza. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, mimi nikwambie tu usiache kusubscribe, ila kufikia hapa mimi niseme asante sana. Usiache kutufuatilia pia katika kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook kama Wolves Sports News.